Yes, Waswahili wanakwambia utapeli ni kitendo cha kujipatia pesa au mali yoyote ile kwa njia ya ulaghai, njia ya udanganyifu, kumdanganya mtu mpaka kaingia mfukoni kukupatia pesa yake kutokana na kumrubuni, urubunifu, ulaghai. Hayo yote yanaingia kwenye utapeli. Tapeli ni mwizi kama wezi wengine, hivyo utapeli haukubaliki katika jamii. Tukigundua wewe ni tapeli, basi hauna budi kutiwa hatiani, hauna budi kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, hauna budi kutiwa mbaroni kwa sababu wewe ni tapeli, unatapeli watu. Hivi ushawahi kutana na kisa cha mtu kuuziwa sabuni akidanganywa ni simu? Ushawahi kutana na stori kama hizo za kusema kwamba umeuziwa mbuzi kwenye gunia? Maana yake ni kwamba umedanganywa, umetapeliwa, umerubuniwa kile ambacho wewe uko nacho. Ni namna tu. Sasa leo nitakuletea stori ya huyu tapeli mkubwa ambaye ametapeli wazungu zaidi ya 300. Imagine, ni Mwafrika huyu, mtu mweusi kutoka pale nchini Ghana, akawadanganya wazungu zaidi ya wazungu 300, wakaingia mfukoni na kutoa madola. Mwisho wa siku wakawa wametapeliwa na kijana huyu hapa. Kwenye vitabu vya kumbukumbu na historia nchini Ghana, si jina geni hili hapa, anaitwa John Ackah Blay-Miezah. Jina la Blay-Miezah litabaki milele katika vitabu vya historia vya Marekani, hasa katika jimbo la Philadelphia, katika orodha yao ya wahalifu na mmoja wa matapeli wakubwa kabisa waliowahi kuishi duniani. Chuma hiki hapa, Blay-Miezah aliweza kutapeli wazungu 300 waliingia mifukoni kutoa madola wakiamini kwamba watapata pesa nyingi zaidi. Kumbe jamaa alikuwa anawapiga changa la macho. Blay-Miezah, chuma kutoka Ghana, akatapeli wazungu. Ni namna tu. Utapeli wake ulikuwa hivi. Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, alipofariki mwaka 1972 huko Romania, Blay-Miezah akaona hii ni fursa. Jamaa akacheza na fursa. Baada ya miezi kadhaa akaanza kutangaza kuwa alikuwa na Nkrumah wakati anakufa na yeye ni mtu pekee anayejua yalipo mabilioni ya pesa pamoja na dhahabu. Jamaa alidai kuwa yeye anajua yalipo mamilioni ya pesa pamoja na dhahabu alizohifadhi Nkrumah kwenye benki za Uswizi na Liechtenstein katika akaunti iliyoitwa Oman Ghana Trust Fund. Alidai pia kuwa walikuwa wote wakati Nkrumah anaweka pesa hizo. Ushahidi wake na hati ni feki za benki hizo. Jamaa alikuwa na hati feki ambazo zinaonyesha kwamba jamaa anajua akaunti ambazo Kwame Nkrumah alikuwa amehifadhi pesa hizo. Ili kupata pesa hizo, alidai anahitaji pasi ya kusafiria ya kidiplomasia ambayo ingegharimu pesa nyingi kwa kutoa rushwa kwa maafisa nchini Ghana, ambao nao walikuwa wanatetesi kuwa yeye ndiye anajua pesa hizo mahali zilipo na anajua kwamba pesa hizo ziko wapi. Hivyo walihitaji pesa ili wamruhusu asafiri. Mambo ya mlungula, rushwa ni kubwa kweli kweli. Yani tapeli akatoa rushwa ili akomaze utapeli wake. Akawaambia watu wote watoe pesa na faida itakuwa ni 50% kwa dola moja. Yani ukitoa dola moja utakuja kupewa dola 50 mzigo ukitoka Ulaya. Wakazi wa Philadelphia zaidi ya wakazi 300 wakatoa mamilioni ya dola. Imagine, watu 300 wakatoa mamilioni ya dola. Jamaa alikuwa na utajiri wa pesa kiasi gani ambazo alizidanganya. Mwaka 1975 Ghana ikiwa inaongozwa na Jenerali Ignatius Kutu Acheampong, Blay-Miezah alifanikiwa kuwalaghai viongozi kuwa anaenda kuokoa mabilioni ya nchi yao ya Ulaya, hivyo wampe hadhi ya ubalozi ili akafata hizo fedha. Akaomba na ulinzi maalum akidai kuna watu wanamvizia ili wammalize. Jamaa alidanganya kwamba kwa sababu yeye anajua mahali ambako pesa zipo, dhahabu zipo, watu wanamtafuta ili wammalize, ili wao waende wakachukue pesa hizo. Alipopata passport ya kidiplomasia akaenda Ulaya na kufanikiwa kuwatapeli wazungu wengine wengi mabilioni ya dola. Akili mtu wangu, wazungu 300 akawatapeli madola. Huyu jamaa kuwa mtu wa kawaida. Unaambiwa za mwizi 40, siku za mwizi siku zote ni 40. Njia ya muongo ni fupi, na ukiwa muongo basi usiwe msaulifu. Watu walishtukia mchezo bwana. Tayari jamaa alikuwa kashakusanya mabilioni ya dola, pesa nyingi alikuwa nazo. Marekani ikataka asafirishwe mpaka mahakama ya Philadelphia, lakini Ulaya wakashindwa namna ya kuruhusu hilo kwa sababu ana kinga ya sheria za kidiplomasia. Akili ile aliyokuwa ameicheza mwanzo kabisa kuomba ulinzi. Hivyo Marekani wakashindwa kumchukua jamaa na kwenda kumshtaki katika mahakama kule Philadelphia, jimbo ambalo alitekeleza utapeli wake. Dr. John Ackah Blay-Miezah aka Nana Aka Nyanzu alifariki mwaka 1992 nchini Ghana akiwa kwenye kizuizi cha nyumbani, yani hii inaitwa house arrest, kwa kosa la kulaghai serikali ya mwaka huo. Hii ni namna tuna mambo ya kitapeli. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kuwa wa kwanza siku zote kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Fika katika duka lao linalopatikana mtaa wa Karuta mjini Mwanza, wilaya ya Nyamagana, ili uweze kupata huduma zao nzuri ambazo wanazitoa. Wanauza vitu vya ndani, mito, mashuka, blanketi, mazulia, mapazia, neti. Mbu isiwe kikwazo kwako. Fika pale ili uweze kupata huduma zote.
Muhimu kutoka kwao. Vile vile tunapewa nguvu na VOT Studio. Studio inapatikana mtaa wa Rozi, Mwanza, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Fika pale ili uweze kufurahia huduma ya ofa ambayo wao wako nayo. Furahia huduma ya punguzo la asilimia 50 ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao wananufaika na uwepo wa VOT Studio, kurekodi muziki, kushoot video, matangazo na kila aina ya burudani ambayo utataka ikae katika kumbukumbu. Hakikisha unawaona VOT Studio. Mimi naitwa Comic Cliff, ni namna tuna mambo ya kitapeli.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.